Kifanya kikawa chama kidogo kwa hatua tuliofikia. CCM wanatengeneza mazingira ya kutaka Chadema eti iwe chama kidogo kule chama kuliko chama cha Ubwabwa, lakini Mungu wa mbinguni amewaonyesha kwamba Chadema ni pumzi na amani na roho ya Watanzania. Walisema Chadema tunapinga maendeleo, leo hii wamebaki wao, hakuna walichokifanya zaidi ya kuimba na kusifu. Jiji la Mbeya mjini na wilaya ya Mbeya mjini ikiongozwa na Chadema tulifanya mambo makubwa ambayo CCM leo hawameshindwa kufanya hata robo. Sasa tunataka tuwaambie CCM, mlisema Chadema tunapinga maendeleo, mbona mmebaki nyinyi hakuna mlichokifanya? Barabara yetu hii kutoka Nsalaga mpaka Ifisi ni kilomita 35, zaidi ya miaka 4 tangu 2022. Mkataba wake wa awali ulikuwa 22 mpaka 25, miezi 36. Leo tangu 2022 mpaka 2026 wameshindwa kutengeneza hata kilomita 10. Washindwa katika jina la Yesu CCM. Kama sisi tulikuwa tunapinga maendeleo, mbona baba imewashinda? Kama ikiwa kilomita 35 wameshindwa kutengeneza kwa miaka 4, je, kilomita 100 watatengeneza kwa miaka mingapi? Jambo la pili, jiji letu la Mbeya na wilaya yetu ya Mbeya leo kwa kuwa Chadema hatupo na ndio chama pekee ambacho tulikuwa tukiwasemea, leo kila kitu kinakwenda holela. Tuseme tu hapa kwa wapenzi wa mpira, tulikuwa na Mbeya City chini ya Chadema enzi hizo, chama lilikuwa chama la wana CCM wakabaka madaraka. Leo Mbeya City inakwenda na chechemea, ni kwa sababu walichukua madaraka kwa njia ya dhuluma. Jiji letu la Mbeya ni aibu, eti wilaya yetu ya Mbeya uwanja wa Sokoine unafungwa kwa sababu eti umekosa sifa, alafu una kale kadada kapo, kale kadada kapo, kale kadada Bibos kalikuwa kanajiita kaswi kanini kabi kabi kabum kabi, si ni sivyo? Bibos. Kwa hiyo naomba niseme mikakati yetu, naomba niwaambie wana Chadema, kuanzia leo, kuanzia jana tunakwenda kufanya mikutano ya hadhara kitongoji kwa kitongoji, mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, jimbo kwa jimbo, tunakwenda uvungu kwa uvungu kuhakikisha CCM ifikapo uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi mkuu, wanabaki na polisi, maana CCM sasa wamekabidhi madaraka kwa polisi. Because yani CCM sasa hawezi tena kushindana na Chadema zaidi ya kuwakabidhi polisi. Yani ni chama ambacho kimejikabidhi wapi? Polisi. Leo hii naomba niwaambie, ukisema CCM aitishe mkutano wa hadhara hapo na Chadema aitishe mkutano wa hadhara hapo, CCM utawaona wako 12, utafikiwa na kikao cha ukoo. Lakini Chadema ni chama la wana. Leo hii tukipiga mbiu, tukisema mkutano Mbalizi, makamanda hapa tunashuka, hatutaki kujua bei ya kufikia Mbalizi. Uongo? Leo tukisema mkutano Uyole, makamanda tutembea kwa miguu, tutatembea kwa baskeli, tunafuata chama letu. Uongo? Samia, Samia, we Samia, msiogope kumsema. Sisi viongozi wa chama, ukiona mchungaji ameingia kanisani amsemi shetani, usitoe sadaka. Ukiona kiongozi wa Chadema amsemi kiongozi wa CCM amsemi Samia, huyo sio mpinzani. Kwa hiyo naomba niseme, chini ya CCM, chini ya kiongozi Rais Samia, hakuna wakati ambao CCM hata wana CCM hawaipendi kama kipindi cha Rais Samia. Hakuna kipindi ambacho Watanzania tuna majonzi makubwa kama chini ya Rais Samia. Taifa Hatujaifanya nini? Chini ya Rais Samia, chini ya Rais Samia tumeua, tumezika ndugu zetu. Kuna ndugu zetu wamepotea, wengine tumezika nguo. Naomba niseme Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, Mungu wa majeshi, wao na jeshi la polisi, sisi tuna Mungu wa majeshi. Tunasema serikali ya CCM ifikapo miaka michache inakwenda kupotea kwenye ramani za kisiasa. Peoples, peoples, sisi naomba niseme sisi Chadema, Mungu yuko upande wetu siku zote. Ndio maana wametuweka ndani, wametudhulumu, lakini leo ukimwona mtu wa Chadema amenawiri utafikia ametoka kwenye kitchen party. Uongo. Ukimwona mwanaume amenawiri utafikia ametoka kwenye honeymoon. Uongo. Tumezoea kula mbaraga. Sisi Chadema tupo kwa ajili ya kutafuta lishe. Sisi Chadema tupo kwa ajili ya kutafuta ukombozi wa nchi hii, na ukombozi wa nchi hii utapatikana chini ya Chadema, sio chama kingine. Peoples, peoples, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Leo hii sisi tukizungumza hapa kuna wana CCM anasema piga nyundo huyo, si ndio? Kwa hiyo ukiona mwana Chadema anazungumza maneno magumu usiseme ni amechanganyikiwa, ni kwa sababu Mungu ameamua kumtumia huyo kama chombo chake kufikisha ujumbe dhidi ya serikali, Chama cha Mapinduzi. Peoples, peoples, wangapi anasema mpango wa Mungu ni kuhakikisha Chadema inachukua nchi? Nyoshe mkono. Nyosha, fanya hivyo hivyo. Fanya hivyo hivyo tu kabla sijaita itifaki. Nyosha mkono. Nikisema tunapeana kiapo, wewe uliosha mkono usishushe, ukishusha una paralyze upande. Weka hapa. Weka hapa. Nikisema sasa tunakwenda kupeana kiapo kwa sababu tunakwenda kufanya kazi ya chama, sawa? Nikisema mimi, sema mimi. Mimi kamanda niliyechaguliwa na chama, najiamini, niko salama. Mapambano haya niko tayari kufa kwa ajili kutetea chama chetu. Chama chetu Chadema. Chadema ni mpango wa Mungu. Ikitokea mtu yeyote anaturudisha nyuma, apambane na nguvu ya Mungu. Mungu kwa mtu yeyote anayemtakia mabaya Tundu Lissu, Heche, viongozi wote wa Chadema, aparaise upande. Sema amen. Tumekula kiapo, shusheni mikono.
Makofi.
Sasa peoples, peoples, tumepeana kiapo. Ukitoka hapo kienda tofauti na paralyze upande, sawa?
Kwa majina naitwa Christopher mtoto wa Sengo. Mimi ni katibu mwenezi Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Mbeya Vijijini. Awali ya yote nipate nafasi kushukuru Baraza la Vijana Mkoa kwa kuandaa semina hii, mafunzo haya maalum kwa ajili ya utendaji wa shughuli za chama kwa kila siku. Jambo lenu hili ni jema mno, limefana mno, limefunika mno, na Mungu wa mbinguni awabariki. Sisi tunaamini kwamba mahali palipo na vijana hapawezi kuharibika jambo lolote. Kama Biblia ingeandikwa miaka hii ya karibu, basi pengine ingeandikwa hivi: ninawaandikia ninyi Gen Z kwa sababu mmekishinda Chama cha Mapinduzi. Sasa kwa kuwa iliandikwa enzi hizo, ikawa nimewaandikia ninyi vijana, mnazo nguvu na umemshinda shetani. Ndugu zanguni, naomba niwaambie kidogo. Chadema kwa sasa tunaweza tukafananisha na bidhaa moja adimu sana, ni maji. Unajua maji usipokunywa utayaoga, usipoyaoga utayafulia, usipoyafulia utapigia deki, usipopigia deki utamwagilia uwani maua, usipoweza kumwagilia uwani maua utakwenda nayo msalani, usipoyatumia msalani utakwenda kufanyeje? Utafanya watu watakasike pia. Kwa Chama cha Demokrasia ni mithili ya maji. Sasa basi nakwenda kumaliza. Pamoja na hiyo.
Alikuwepo mzee Kingunge Ngombale Mwiru. Huyu mzee wakati anaingia Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilichobarikiwa, chama pekee ambacho mawaziri wakuu wote wawili kwa mkupuo wameingia chama hiki, na mzee Ngombale Mwiru ambaye alijinadi kwamba alikuwa ni mwanachama namba 4 wa Chama cha Mapinduzi. Alipoingia chama chetu alisema CCM imekata pumzi. Sasa kama yeye alisema CCM imekata pumzi, sasa CCM ilipofikia sio kukata tu pumzi, imekufa. Na kwa sababu CCM imekufa, tumebaki na ndugu za marehemu wa Chama cha Mapinduzi ndio wanaotusumbua. Na hawa ndugu si wengine, ndio vyombo vya dola likiwemo jeshi na polisi. Sasa tunajua mko hapa jeshi la polisi na vinasa sauti zenu. Tunayasimama na kuyasimamia haya kwa mujibu wa katiba ya nchi ibara ya 3, kwamba taifa letu ni taifa ambalo ni kwa mujibu wa vyama vya siasa na ni taifa ambalo linaongozwa na mfumo wa vyama vingi. Sasa vyama vingi si pamoja na jeshi la polisi, hapana, ni vyama ambavyo vimesajiliwa kwa mujibu wa katiba na sheria ya nchi. Kwa tunatamani vyombo hivi ambavyo ni vya dola vituachie uwanja ulio wazi na salama dhidi ya Chama cha Mapinduzi, wasiwe upande wa marehemu, hapana. People.
Wasalamu alaikum. Ndugu zangu, kwanza niwahakikishie Chadema Mbeya mjini iko salama. Mimi ndio mwenyekiti wa Chadema. Chadema Mbeya mjini iko salama na Watanzania wanaoishi jimbo la Mbeya mjini wako salama kuhusu Chadema. Niwapongeze sana vijana wangu, mmefanya jambo zuri. Hiki ndio chama ambacho Watanzania sasa wanategemea kitawaondoa hapa walipo na kuwapeleka mahala sahihi. Kwa hiyo mimi niwahakikishie ndugu zangu, kama mwenyeji wenu mwenyekiti wa Chadema jimbo la Mbeya mjini, Mbeya mjini Chadema iko salama. Na mimi niwapongeze sana, mmekuja kuunga mkono vijana, na vijana msikate tamaa. Mimi mzee wenu nipo. Watu wasema Chifu Mwana yuko Chadema. Hii ni vyama, hii tunatafuta haki. Nataka niwaambie swala, niwaambie CCM, swala la katiba halina mbwembwe. Kuhusu katiba mpya Chadema tusilete mbwembwe, lazima tuwabane hawa jasho iwatoke. Shida zote hizi, upuuzi wote, uhuni wote kwa sababu ya katiba. Kwa sababu katiba inasema, iko wazi, inasema rais aliyoko madarakani ndiye atateua tume ya uchaguzi. Sasa tunategemea matokeo hapo? Matokeo yatatoka wapi? Tusipokuwa serious, Watanzania wanategemea Chadema leo. Na mimi niwashukuru Watanzania kwa kazi kubwa wanaofanya, wanaiunga mkono Chadema, waendelee kutuunga mkono Chadema kwa sababu sisi ndio serikali ijayo. Na niwahakikishie Watanzania, fanyeni jambo, endeleeni kuiunga mkono Chadema, tuje tuwafanyie surprise muda ukifika. Haiwezekani tukawa na serikali na miaka 7 hivi. CAG ana kazi gani? CAG ana kazi gani? CAG ni mbunge, CAG ndiye anaangalia miradi yote. Miaka 7 ripoti ya CAG haijajadiliwa. Watanzania tumekaa, Watanzania wanategemea Chadema. Sasa niwaombe wana Chadema wote mlioko hapa, lazima tushikamane ili Watanzania wajue kabisa wanafuata mtu ambaye amenyoka, yuko sahihi. Hivi kwenye ndoa, kama wewe ni kiongozi na mkeo mmekosana, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kuna mtu atakuja kusuluhisha ndoa hiyo kwako? Kwa hiyo Watanzania wanategemea huko nyuma huko, tunawafikisha mahala ambapo sasa wanataka. Makamanda peoples. Kwa hiyo mimi bwana hapa nimeambiwa na mwenyekiti kwamba mwenyekiti wa vijana ya kuheshimu sana. Umesema nitumie muda mfupi, au sio? Najua mkutano wa kwanza, wa pili utafanyia hapo. Kwenye mikutano, kama kutakuwa na mkutano mahala popote, vijana mtuambie, tutakuja kuweka support. Kwa sababu Watanzania wanataka wajue Chadema tunataka nini. Chadema tunataka dola, alafu tumejiandaa. Hata wakitukabidhi leo hii mechi, Watanzania watakula madini mpaka wachoke. Haiwezekani mtu wewe mzazi umekaa nyumbani unasema jamani, watoto wangu chakula ndani kimejaa cha kutosha, alafu hawali. Kuna akili hapo? Watoto wanalala na njaa, wanasema chakula kipo, wape wale. Unasema madini tunayo yako wapi? Nchi imekwisha. Ndugu zangu, nataka niwaambie wana Chadema wenzangu, tusilete mbwembwe kwenye hii issue. Nchi inakwisha hii.
Umechoka. Tumeshauri kuhusu mafuta. Chadema tulikuwa wa kwanza kutoa ushauri kwamba punguzeni tozo, kodi zote kwenye mafuta ili maisha wa Tanzania angalau yapate unafuu. Wamegoma. Ule ni ujeuri. Huwezi kuendesha nchi kijanja kijanja vile, sio sawa. Watu milioni 70 mtu anaendesha kijanja kijanja, na Chadema tupo na Watanzania watuunga mkono. Hiki chama sio chama kikuu cha upinzani. Heche mwenyekiti wangu anasema ndio chama kikubwa kuliko vyama vyote nchi hii, na ndio ukweli. Mikutano tunaanza, tukishaanza mikutano utaona Watanzania huko watakapojaa, wanajua. Mtu mmoja amezungumza kuhusu habari ya halmashauri ya jiji la Mbeya. Mimi nilikuwa diwani 15 mpaka 20. Tulipiga kazi hapa. Tulipiga kazi, mji umekuwa mchafu kabisa. Hivi wewe ukiwa na bunge la chama kimoja unategemea maendeleo? Leo bungeni mle watu wanashangiliana tu. Kwa ukiwauliza nini? Hamna wachoshangilia. Nchi imekaa vibaya, nchi iko hovyo kabisa. Mimi niwaombe wanachadema wenzangu, tuishi, tupambane vizuri, twende salama, tuheshimiane, tupige kazi. Wananchi wako tayari kutukabidhi serikali dola, na tukishika dola tutakwenda kuwafanyia Watanzania maisha, wataona kwamba hivi Bwana Yesu alikuwa wapi kutenda toka zamani. Ndugu zangu, nashukuru sana kwa kunisikiliza, kwa sababu nipewa dakika 5 nafikiri zimeisha. Asanteni sana. Vijana watakapoitisha mikutano, twende tukawape support.
Sina namna yoyote ya kuwalipa yoyote. Kwa nawashukuru Watanzania wote wote wenye mapenzi mema, wengine ambao mlifanya kazi ya kutuombea usiku na mchana. Mwenyekiti wangu wa baraza la vijana, mimi ni umini wa kanisa la New Apostolic Church kwa maana ya mitume, ndio kanisa langu. Lakini nilipokea taarifa kanisa la Baptist Irembo pale nyumbani walitenga siku na kufanya ibada maalum ya kumwombea mtu anaitwa Amadi Mbeyale, hata ambaye sio muumini wao. Ni jambo la kumtukuza Mungu. Mimi ni nani? Siwezi kupata majibu. Ninyi ambao mliniombea wakati wote, mtu ambaye sistahili kabisa, mimi ni nani? Kazi yangu nitawalipa kwa ajili ya kutokuwasaliti na kufanya kazi ya chama usiku na mchana. Mungu aendelee kutupatia uzima. Na hata wale, kwa sababu kwenye haya maisha tuna mambo mengi. Huyu atakuombea mazuri na mwingine atakuombea mabaya. Vile vile ni washukuru na ninyi ambao mlikuwa mnaniombea angalau nitangulie mbele za haki ili niache kitimoto hapa. Lakini Mungu ni mwema, wale wanaomcha Mungu wameshinda, na mimi niko hai na ninawatangazia niko hai na nitakuwa hai milele. Makamanda Bibozi. Hey, mtu ana kabisa anakuambia, mbona amekufa jamani? Mbona mpaka anaandika mtandao. Mwingine mwanachadema kabisa. Kwaona wewe nakushukuru kwa sababu ulifanya jitihada zako kuhakikisha angalau Hamadi anaondoka, lakini nafikiri haijawa wakati wake, haijawa wakati wa Bwana. Hamadi yuko imara na amesimama, tutakutana kwenye mapambano huko. Makamanda Peoples, Makamanda Peoples, magonjwa hii mili ni nyama tu. Mimi nimekaa baada ya operation siku 21 bila kuweka chakula chochote mdomoni. Hayo ndio yalikuwa masharti, kwa sababu ili angalau siharibu zile operation, lakini nisingeweza kusurvive. Ila Mungu ni mwema, si niko hapa nimesimama. Kwa hiyo nawashukuru wale wote viongozi wangu wa chama. Mheshimiwa makamu wetu John Heche alinipigia simu nikaongea naye, akanipa faraja, akanipa matumaini, akanitia moyo, akafanya kila lile aliloweza kufanya. Mwenyekiti wetu wa kanda Joseph Mbilinyi, kwa namna yoyote, pamoja na mambo mengi alionayo, naona nahamasisha yeye mwenyewe mtandaoni. Mwenyekiti wangu wa mkoa muda wote wanashinda nyumbani. Vijana hawa akiwepo mwenyekiti wa Bavicha wa mkoa na katibu wa mafunzo Kamanda Emili waliweka kambi pale nyumbani kwa ajili ya kuhakikisha wanatafuta fedha za kuhakikisha napata matibabu stahiki. Wakasema usiwe na mawazo, wewe mtangulize Mungu, huku kwingine tuachie sisi. Na ndio maana nimesimama hapa. Mungu awatunze sana watumishi wangu, awatunze sana. Sasa baada ya hayo, naomba nitoe pole kwa Watanzania wote kwa kila ambacho tulikumbana nacho tarehe 29 Oktoba mwaka jana, ambapo walio wengi tulipowaambia no reform no election hawakutuelewa.
Walifikiri aiza tunaigiza, lakini tulipofika tarehe 29 waliona wenzetu hawako tayari kwenda kwenye uchaguzi ulio halali, badala yake wanafanya mambo ya hovyo, wakaliingiza taifa na hatimaye tukapoteza Watanzania walio wengi. Mbeya tumepoteza wenzetu walio wengi. Hata tume zao za kubumba na zenyewe zimesema watu ni kweli wamepotea. Tunawaambia wako wapi? Wengine hata hatuwaoni. Mtoto wa mwenyekiti wetu wa mkoa mstaafu, mtoto wa China alipigwa risasi akapatikana, familia ikamchukua ikampeleka mochwari, huku baba yake akiwa ametekwa na yeye. Wakasema tutamzika wakati baba yake amepatikana. Familia yenyewe imempeleka mochwari, tulikuwa tunamuita Stefano Mwasoti. Wamempeleka mochwari, wamemhudumia, wamefanya taratibu zote. Siku ya tatu wanaenda tena kuangalia, wanakuta hakuna mwili tena, mpaka hivi tunavyozungumza. Mpaka hivi tunavyozungumza. Makamanda Bibozi, haya yote yalitokea. Sasa huyo ni yule ambaye familia ilimjua. Wale ambao familia haikuwajua wako wangapi? Wale ambao hawakufahamika wako wangapi? Kwa hiyo tumepoteza mamia ya Watanzania wenzetu, na hakuna kinachoweza kutusaraulisha. Ile imekuwa alama na kumbukumbu kwa taifa letu, na wale wote wanahitaji ni mashujaa wa taifa hili. Makamanda Bibozi, sema mashujaa wa taifa hili. Na ninyi ambao mmevuka, na ninyi ni mashujaa wa taifa hili, kwa sababu hakuna aliyekuwa salama. Wewe haukuwa salama, mimi sikuwa salama, yeyote hakuwa salama. Watu walitangatanga. Mimi nyumbani pale walikuja wakavunja, wakaharibu, wakaharibu wanavyoweza wenyewe. Mungu akawa anatuhifadhi yeye mwenyewe. Mungu anatutunza yeye mwenyewe. Tuna wanachama wetu wengi hapa, akiwepo mwenezi wa Mbeya mjini, akiwepo kijana mmoja hapa wa hamasa. Wengi wengi walikamatwa, wakapelekwa huko, wakateswa, wakapigwa ili waseme nini kilichotendeka. Lakini Mungu ni mwema, leo tuko nao hapa na bado wanasema people's power. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo yale yote ambayo wenzetu waliyapitia, ambao wengine hatuko nao duniani, namna pekee ya kuwaenzi, namna pekee ya kuwakumbuka mashujaa wetu ni kuendeleza mapambano bila kuchoka, ni kuendeleza kudai katiba mpya bila kuchoka, ni kuendelea kudai tume huru bila kuchoka, ni kuendelea kupiga kelele hatimaye Tundu Lissu atoke aje kuongeza nguvu ya mapambano ya kudai katiba mpya. Na hili mkoa wa Mbeya tuko tayari, na ninyi vijana mmesema mko tayari, twendeni mbele, tuko tayari kwa ajili ya kusonga mbele. Makamanda Peoples, Makamanda Peoples, tumefungiwa kufanya shughuli za siasa kwa takribani siku 310. Hatuwezi kukutana, hatuwezi kuzungumza, wanazungumza wao wenyewe. Hatimaye sisi tumeshinda, japo tulikuwa tuwashindi kutoka mwanzo. Sasa wamefungulia wenyewe, mwana kulitafuta mwana kulipata. Tunawaambia CCM tunakuja. Sasa hapa waache ngoma katikati, asiingilie polisi, huu ugomvi uwe ni wa kwetu CCM na Chadema. Hawa wakituachia ndani ya mwezi wa 10 tutakuwa tumewafuta kabisa. Leo yule aliyechora picha yake mwenyewe kwa kipawa alichonacho, baadaye akaichoma kwa sababu ni picha yake yeye mwenyewe. Angeamua wakati mwingine anichore mimi au akuchore wewe, ila kwa sababu ni yeye, hakuna aliyemsaidia rangi, hakuna aliyemsaidia ubunifu, akaichoma. Serikali ikamkamata, wakamfunga jela na kulipa faini. Watanzania wakachanga, wakaenda wakamlipia faini, akarudi nyumbani. Baada ya siku moja akatekwa, mpaka tunavyozungumza hatuko naye tena na hatujui yuko wapi.
Hiyo dhambi hiyo watailipia.
Mdude tukiwa tunamtafuta hapa tarehe kama ya leo, kama usiku wa kuamkia leo ndio siku alitekwa. Na ndio maana vijana wa Mbeya wana akili, wameweka siku hii ya kumalizia ya tarehe 2 kama sehemu ya maadhimisho ya kumkumbuka mpendwa wetu. Na hapa tunatuma salamu kwa RPC wa mkoa wa Mbeya, RCO wa mkoa wa Mbeya, kwamba watambue kwamba hatujamsahau ndugu yetu Mdude na bado tunamhitaji ndugu yetu Mdude mpaka leo. Makamanda Peoples, tulifika kwenye hatua kwamba wamechukua postmortem, wanaenda kufanya uchunguzi kwa mkemia mkuu. Na bahati nzuri mwenyekiti wa baraza la vijana, sijui mbaya, RCO tuliyekuwa naye hapa wamemhamisha, wamemleta RCO mwingine ambaye ametokea Iringa, na sisi tumefuatilia. Sisi watu wa Mbeya sio wakorofi, tunamkaribisha RCO mpya wa mkoa wa Mbeya kwa mikono miwili. Kama amekuja kuwatumikia Watanzania, tutamuunga mkono. Kama ametumwa kwa namna nyingine, tutashughulika naye, atambue hilo. Na kazi mojawapo tunayompa, kwa sababu zile ofisi ni za umma, kwa kuwa ameondoka RCO, tunaamini mambo mengine aliacha pale, nyaraka ziko pale. Sisi mkoa wa Mbeya pamoja na ninyi tunaenda kumsalimia RCO, na moja ya salamu zetu tunakwenda kumdai Mdude yuko wapi. Makamanda Peoples, tunamsubiri mwenyekiti wetu wa mkoa hapa. Baada ya kikao kama tulivyokuwa tumekutana hapa wakati tunamtafuta Mdude, tutafanya maandamano sisi sote kutoka hapa kuelekea kwa RPC, kuonana na RPC, kuonana na RCO, kuonana na mkuu wa mkoa, watuambie wamefikia hatua gani. Mdude watoto wake wanamhitaji, Mdude mke wake anamhitaji, Mdude sisi Chadema tunamhitaji na wazazi wake wanamhitaji. Makamanda Peoples, hakuna namna yoyote. Tulizaliwa siku moja, tutakufa siku moja. Hakuna kutishiana hapa. Makamanda Peoples, hakuna aliye salama. Hakuna aliye salama. Tubebane wenyewe, tuokoane wenyewe. Hakuna mtu wa kutusimamia, hakuna mtu wa kutulinda. Pamoja yamkini hata humu ndani, hata kwenye Chadema yamkini wote tusiwe wasafi, wengine tu tunachomeshana wenyewe, na yenyewe hiyo ipo, lakini mkashindwa kwa damu ya Yesu. Mkashindwa kwa damu ya Yesu. Tunachomana, tunaumizana, ni kwa sababu tuna watu humu ni vibaraka wa CCM. Ni kwa sababu tuna watu huku mchana wamevaa Chadema, usiku wanakula CCM. Mkashindwa kwa jina la Yesu. Ukimuona hapa anaonekana wa maana, kumbe huko usiku mara anafanya mambo yake na watu wa CCM. Haiwezi kawa sawa sawa. Ukiamua kuifuata Chadema, wewe fuata maandiko, jikane, beba msalaba wako. Huku ni kugumu, huku sio lele mama. Unahitaji ujikane mwenyewe, ubebe msalaba wako, useme niko tayari kufuatana na Chadema. Lissu yupo mule ndani zaidi ya mwaka, wanasema mara tukupeleke nje, anasema hapana, niko tayari, niko tayari mpaka haki ipatikane. Makamanda Peoples, Makamanda Peoples, sisi ni washindi, sisi ni washindi. Kazi kubwa tulionayo ni ya kumtoa Tundu Lissu ndani. Tundu Lissu hatatoka kwa maombi peke yake, kila mmoja akapige kelele kwa namna anavyoweza. Wale wa kuomba nendeni, wale machifu nendeni, sisi wengine wa kupaza sauti, ulio na sauti kapaze sauti ili mwenyekiti wetu atoke na tuungane naye hapa. Kazi ya pili ni ya katiba mpya. Katiba mpya ni haki yetu, haitaki kuomba, inahitaji mapambano ndo tutapata katiba mpya. Makamanda Peoples, Babicha, mnanielewa? Tunahitaji mapambano, watu waliojikana, waliobeba msalaba, ndipo katiba mpya tutapata. Haitapata kwa maombi, haishushwi, inapambaniwa. Haki haiombwi, haki inapambaniwa. Makamanda Peoples, Makamanda Peoples, tuko tayari? Babicha, mlikuwa na vikao vyenu, kasimamieni yale ambayo mmekwenda kuyajadili humu ndani. Kazibeni nafasi huko chini ili mkafanye kazi. Kamtumieni yeyote mwenye taaluma, mwenye kipaji, usije ukaua kipaji cha mtu. Kampe kipaji chake alichomjalia Mwenyezi Mungu, akakitumikia kwa ajili ya Watanzania. Kawaruhusuni, kazibeni nafasi. Hichi kikao mlichofungiwa siku mbili, mwenyekiti unahitaji uone matokeo, kwamba usikie kera na wao wamekaa wamejifungia siku mbili, sio yakaishia kwenye makablasha, yakaishia tu kwenye dokumenti za katibu. Tunataka tuone Chunya na nyewe mmejifungia siku mbili, Mbarali mmejifungia siku mbili, kila maeneo mmejifungia, na mabaraza mengine. Sasa Mwanza Na hapa nalazimisha BAVICHA wamejifungia siku mbili, na wataka BAWACHA mkoa wa Mbeya kikao cha haraka ili mtuletee hapa maazimio na mapendekezo yenu. Vile vile nahitaji BAZECHA mkoa wa Mbeya vikao vya haraka ili mtuletee mapendekezo kabla hatujakaa baraza la uongozi mkoa. Makamanda Peoples, makamanda Peoples. Lakini vijana wenzangu niwaombe, vijana tulio wengi, nyie ndio chama cha kesho, nyie ndio viongozi wa kesho. Unapotoka kwenye BAVICHA unategemea uwe mwenyekiti wa wilaya, uwe katibu wa wilaya, uwe katibu wa jimbo, uwe na nafasi ya uongozi, si ndio jamani? Si tunapanda? Sasa ili uwe kiongozi unapaswa ujitunze, unapaswa ujikane mwenyewe, uwe na moyo mkunjufu. Bahati mbaya sana vijana tulio wengi, mitandao imetuharibu. Tumekuwa watu wa matusi sana. Hiyo sio Chadema tu ambayo inaweza kaiondoa CCM. Tunatukanana wenyewe kwa wenyewe.